Moshadha the town, we be holding it down. Then globally tunaenda internationally now. BUNGE kikao, BUNGE kikao, BUNGE kikao. Bunge kikao, bunge kikao. BUNGE kikao. Bunge kikao, bunge kikao.
Kondule. Kondule ya mwisho nilibuy.
Ulibuyaje? Hebu niambie, ulikuwa na kaibu, ulitumana, ilikuwa
Siku ya kwanza kubuy. Mi mwanangu ya kwanza kubuy.
kupurchase, ulitumana,
Ilikuwa yani mi ilikuwa nsha kuna bombo clat lakini. Wafungwa faili zingine nashangaa bombo.
Ah, noma sana.
Oe, hebu uliza hiyo swali tena lakini nifikirie kitu tofauti.
Hebu tuelezee hiyo process, how did the purchase go?
Ilikuwa tayari shanipeleka dipo kaona kubuy
Wewe ulipurchase aje?
shop.
Ulitumana, ulipeana, ukatuma mtu, ulienda kwa chemist, ulienda kwa shop,
Sasa mimi kitu ya kwanza nilikuwa around jeshi yenye mi sijafika hiyo level ya kuzinunua na kuzifanya, kuzitumia, lakini nilikuwa na watu wenye wanazifanya.
Kwa hivyo ulikuwa una kitambulisho hiyo time. Ulikuwa una kitambulisho, si ndio?
Unacheki, sikuwa na kitabu. Sikiza, mimi nikiwa mdogo hiyo age fulani ilihappen kukua chini ya naishi na watu wakubwa kunishinda ambao wanafanya hizo vitu, unajua, unacheki miaka ya nyuma hapo, back in the days, yani back in the days, back in the days hapo hivi, unaona, yani masiku
Inaweza kuwa miaka ngapi hivi ulikuwa? Miaka sawa.
Once upon a time.
fulani nyuma nyuma hapo, ushaona.
Umebana mwaka.
Oe, mwaka ndio ku browse, yani hiyo faili nayo, lakini iko deep.
Oh.
Tukiingia hapo tuweza sahau faili zingine, manake mashini imejaa mafaili kibao, unaona.
Safi, twende basi.
Sasa nilikuwa confidence kwenda kuinunua siku ya kwanza juu ya nini?
Tuendelee basi.
Nilikuwa na masela ambao walikuwa na shida ya kununua mpaka wakamaliza hiyo shida ya kuzinunua. Nikiwaona, unaona, juu weji fulani nini nini, unaona. So mi singeweza kuwa na hiyo akili ya atasema nini, unaona.
Wangojea tu siku yako ya kuanza kuzinunua ifike.
Naona muogopa nini? Kama wataka protection, unataka kufanya mambo yako, jiprotect, lakini mwanangu nini?
Jiprotect.
Yote tisa twafaa tupande mbegu, vitu tufanye mambo ya kikweli, yani vitu vya kwendani, ukuwe na watu wako wa kikweli, unajua. Hiyo ilikuwa ni ujana wa stage fulani, lazima upitie nini nini. Alafu ilikuwa pia na pesa kiwango fulani. Siku hizi wajua pia ziko wakati huo ilikuwanga ni chwiza,
Ilikuwa how much, ulibuy how much hiyo time?
Ah,
ilikuwanga ni chwani wakati huo.
Hapana.
mbaula nafikiri mwanangu.
Kama ilikuwa 20, kwani nyinyi wa kitambo vipi jamaa?
30 20, 30 30 20. 30 20 mwanangu.
Watu ni ma ancient mwanangu.
30.
30 20.
Hapo hizo madini.
Basi onekana mimi mambo hayo ndio si kuanza mapema.
Ilikuwa ukiuziwa 50 waona umekoniwa mzee.
Cheki, wajua nyinyi mmegrow
Bana.
Acha bana, acha kutupimia bana.
tao. Wajua nyinyi ni jamaa za tao. Mimi sija mlianza mambo mapema.
Wasema ulianza kuzitumia baadaye?
Ah, wewe kwani ulianza ikiwa 50?
Kwetu cheki
Hapana, labda alianza kuzitumia baadaye.
Unaambia 2017 nini huyu?
nilianza twende angalia, kuna hii faili hamjakubali kufungua yangu ya cheki.
Mwongo, mwongo. Mwongo anta. Sema ukweli basi, Rastaman.
Wakati nilianza kuzitumia si wakati nilianza kufanya mambo yangu. Ushanaelewa?
Ulianza mambo yako dry yani. No chesa, no chesa mwanangu.
Sasa wacha mimi si ndio naambia tofauti yangu na nyinyi, nyinyi mmegrow tao, so mlianza michezo na mipira tayari. Mimi sasa kule ocha wewe nafikiriaje nini nini?
Ah, ulianza hivyo hivyo.
Kwani mwanangu si ndio si for the real.
Ocha ilikuwa nini? Ile itwaje maini ya mbuzi mwanangu
Mimi mwanangu
Kwanza.
ndio inatumika kama kondiko.
Kwanza.
siku ya kwanza yani wewe ulijibreak virginity.
Ukifirisha ndani.
Ngoja wewe ulijibreak mwanangu na nailoni.
Bana wewe.
Acha.
Mazee tofa kufanya cleansing.
Hiyo ifai. Enyewe.
Ah, noma sana.
Vitu weka kwa container. Mi vitu nimezijua huko town huko.
Sasa unajua kuna hiyo condition inasemekana pia hizo vitu si poa.
Nakuta crazy.
Design ambao ni kama kutema mate na umevaa mask.
Noma sana.
Bana ina
Ushaona? Tema, sasa unajua hata wewe ukianza kutema mate naturally mate yako utakuwa watemaga tu hapa karibu, hautakuwa na ile energy ya kutema mate, yani ile paka iende, yani ushaona.
cheki hiyo. Mbali pa.
Lakini nafsi hiyo siku yako ya kwanza kupurchase, ulipurchase aje?
Mimi nilikuwa full confidence mwanangu.
Ulienda chemist shop ama area mbali?
Nimeenda mitaa ya mbali kwanza, duka ambao sijulikani, ushaona.
Wasiseme mtoto wa nani?
Baba wanigi. Kwanza oya vipi? Mpaka ule mwenyewe unaona, umejiaminia kijana, naenda huwa leo.
Uliitishaje? Ulisema nipe kondo mama, nipe trust, nipe CD, nipe.
Wampigie ile design ambayo kwamba yeye ndo ataanza kupanic aifunge funge.
Aone noma hiyo kitu. Sasa Sikia. Twafaa tuwekewe ma CCTV.
Asikuli.
Ona majamaa wafaa kuwa kama siku hizi vile ma chemistry mingi ziko na ma CCTV, lazima kuna kuanga na footage zingine crazy juu kuna ile jeshi fulani ana kwanza anapita hiyo chemistry. Kuna best yangu alikuwa na chemistry.
Unasema rada, unaona hakuna mtu hapo.
Sasa ilikuwa saa zingine kabla masimu zikuje, kabla masimu zikuwa available sana na mamneti, ilikuwa yani ni base uweze enda kucheki karakta za watu tu, yani unafurahi kwanza niga amepiga macheni yake fresh gangster shit, yani vile ametokea wajua huu mtemi mtemize, ushaona.
Ehe.
Lakini anapita kwa chemistry, sha ameweka mkono mfukoni, cha cha, anapita anafika pale mbele, anacheka anacheka, kumbe anataka kujua nani ako kwa hiyo chemistry. Amejua tayari vile amepita hivi, alafu anarudi ingine cha cha cha, akishafika hapo kuna mtu ameingia customer ndani, da apiga da da, wajua anataka itishe saa zile ako peke yake, na lazima ikuwe ni mtu age fulani, wajua weza cheki ubuda kama ni huyu buda, wacha ningoje mtoto wake, si mtoto wake uingia saa moja, saa moja ndio naja sasa nichukue.
Ah, ushamba.
Oe, mzuka sana
Ole ushamba.
Noma kwa hayo yote yani 9 10 yani
confidence ya kuchukua kitu.
Kitu pia kabla tuja wind up, kwanza ningependa ku advise watu kwamba watumie vitu quality, yani especially kwanza ikifika vitu kama hizo juu hizo mafuta kuna venye zinapatia watu hiyo mafuta ina
mimi naweza safi. Latex.
Yes I.
maradhi fulani, ushaona, makansa and shit and nini.
Yeah man, yeah man. Kwanza the more unaitumia.
So pia watu wafanye bidii, yani waweze kuadvance pia, watoke from your level to the best level katika hii ambayo Mungu alipanga, usio
Tuongeze kitu juu ya hiyo mwanangu. Kweli kabisa watu watumie vitu quality ama vipi? Manake pia yani tukiangalia ndani ndani saa hii yani ni sensitive sana, lakini saa hii watu wamejisahau na sasa watu wanataka do.
kichizi.
Sasa ile part ya do bado inarudi pale ile design ya kuwa huyu mjamaa wa pale kibandani wa kuniuzia chakula yeye ama wa hotelini pale anataka faida, anataka mahali akinunua product yenye atanunua kuja tusetie huku impatie faida. So unapata mara mingi wale wakulima wa kikweli vitu vyao vinakuwa bei yao ni tight kidogo, so ataenda kwa ile zenye tunasema ni kabunja, hizo zenye zimeharakishwa na madawa, unaona, za pesa kidogo ndio apate faida kubwa, unaona. Wewe unakuja unajipigilipigilia pale, unapata mili yako, mwili unakuletea shida na ujui ni nini, kumbe ni chakula tunaku. So tuangalie sana kitu unakula. Twapenda pesa, tunataka pesa, ina balance mambo, lakini tupendane na tujipende sisi wenyewe pia, ama vipi?
Not at the cost of not at the cost of others' health.
Vitu tunakula ni muhimu.